Habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Tukiangazia yale ambayo tuko nayo rasmi sasa, msimu 2019-2020 wa ligi kuu soka ya Tanzania bara utamalizika mwezi Juni mwaka huu badala ya mwezi Mei, kutokana na kuwa ligi hiyo kwa sasa inasimama kwa muda wa mwezi mmoja kutii maagizo ya serikali, wakati huu ambapo ulimwenguni kote ama ulimwengu mzima unapitia kipindi cha dharura cha mapambano na ya virusi vya korona. Hii leo viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF wamekutana na wale wa bodi ya ligi kufikia uamuzi huo, hali kadhalika wakitoa maelekezo mapya pindi ligi hiyo itakaporejea. Almasi Kasongo yeye ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania bara, na hapa anafafanua pamoja na kueleza maazimio mengine.
Kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyinyi wote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine, tuweze kuwasilisha hayo majina kafu kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha.
Ni Almasi Kasongo huyo CEO wa bodi ya ligi. Tuitazame sasa mipango ya vilabu vyenyewe ambavyo vinashiriki VPL kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja ambacho hakutakuwa na mchezo wowote wala mkusanyiko wa wachezaji. Benchi la ufundi la Yanga lenyewe limetoa programu maalum kwa wachezaji wake licha kuwa watakuwa majumbani kwa kipindi chote hiki mpaka pale utakapotolewa utaratibu mpya.
Sisi kama klabu ya Yanga tunaunga mkono maazimio ya serikali, na kama tulivyokuwa tumesema tangu jana kwamba tulikuwa tumeshaanza kuchukua tahadhari, lakini sasa baada ya tamko hili la serikali ni kwamba hata mazoezi ya timu tumesimamisha, lakini pia tumevunja kambi zetu zote za timu za wanawake na timu za vijana, kwa maana kwamba under 17 walikuwa wanaendelea na ligi na timu ya Yanga Princess, kambi zimevunjwa kwa sababu ligi zao zimesimama. Kwa hiyo hawa pia watatawanyika. Lakini pia baada ya kukutana na mwalimu, mwalimu amesema kwamba yeye ametoa program maalum kwa wachezaji wake, program ya mtu mmoja mmoja kufanya self training huko atakakokua, kwa sababu ya kujumuika haipo. Kwa hiyo nidhamu ya wachezaji kwenda kufanya mazoezi nyumbani ndio hapo tutakapokuwa tunaiangalia. Kwa hiyo mwalimu ametoa programu ambayo itawawezesha wachezaji kwenda kufanya mazoezi ya binafsi mpaka.
Mpaka hapo tutakapokuwa tumetangaziwa vinginevyo na serikali.
Azam FC wao wamevunja kambi jioni ya leo na kuwaruhusu wachezaji wake wote kurejea nyumbani ikiwemo wale wa kimataifa. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabit Chumwi Zakaria anasema wamesitisha pia shughuli zote pale Azam Complex Chamazi ambazo zinahusisha vikosi vyao vyote kuanzia wakubwa mpaka watoto.
Leo tumevunja kambi ya timu zote zetu tatu. Kwa hiyo zote kambi zimevunjwa na kuanzia leo wachezaji wanaruhusiwa kwenda makwao. Hata wale walioko nje ya Tanzania ambako ndio wanakotokea wanaruhusiwa kusafiri. Na siku ya kurudi tumepanga iwe siku 30 kama ambazo serikali imeagiza, lakini yawezekana TFF ikasema ligi itarejea baada tu ya siku 30 kukamilika, kwa maana kwamba siku 30 kwa agizo la serikali zitakamilika Aprili 17. Sasa endapo TFF watasema ligi itarejea tarehe 20 labda ya mwezi Aprili au tarehe 25, karibu karibu na siku zile ambazo 30 zitakapo zimeisha, sisi tutawasiliana na wachezaji wetu warudi mapema kwa ajili ya kambi, kuendelea na mchezo utakaofuata. Lakini matarajio makubwa ni kwamba siku 30 zitaisha kuko aliko, halafu serikali itatoa tamko rasmi, na hii inategemea na hali ya corona kwa wakati huo, kwa sababu inawezekana siku 30 zikaisha, hatuombei, lakini hali ikawa sio bado haijatengamaa sawa sawa, kwa labda siku zitaongezeka. Hilo ni swala ambalo tutategemea hapo itakapokuwa, lakini kwa sasa wachezaji wote wameruhusiwa kuondoka na kambi imefungwa rasmi.
Jijini Mbeya, timu za Mbeya City na Tanzania Prisons na zenyewe zimeanza utekelezaji wa maagizo ya serikali yaliyoongezewa mkazo na maazimio ya TFF hii leo. Kakuru Msimu kutoka Mbeya na kuja na taarifa zifuatazo.
Azam Sports imebisha hodi kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya. James Kasusura ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Kwanza anapongeza uamuzi huu wa serikali na kueleza kutoa siku 3 kwa wachezaji kisha warejee kambini.
Na timu yetu kwa kweli, kwa sababu hatukuwa na muda mzuri sana wa kujiandaa baada ya usajili mdogo, tumesitisha kambi yetu. Timu yetu imesimama kwa muda wa siku 3. Tutavunja kambi kwa muda wa siku 3, lakini Jumatatu baada ya hizi siku 3 timu itarudi kambini kama timu baada ya maandalizi mengine yote yanayohusiana pia na ugonjwa huu hatari wa corona kujiandaa nao.
Hata hivyo, Kasusura hakusita kutoa angalizo kwa wachezaji wake pindi watakaporejea kutoka uraiani na kwamba watapimwa ili kubaini kama wana maambukizi ya magonjwa yoyote ama la.
Tuna madaktari mabingwa kabisa, na hivi tunavyoongea daktari wa jiji ni daktari bingwa katika magonjwa haya ya mlipuko. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakapofika hapa ni kumpima mmoja mmoja pamoja na magonjwa haya ya corona, lakini magonjwa mengine yote yanayoendana na mlipuko. Kwa hiyo upimaji kitakuwa ni kitu cha kwanza kwa wachezaji wetu wa Mbeya City.
Wakati Mbeya City wakitoa likizo ya siku 3, jirani zao Tanzania Prisons wametoa siku 30 kwa wachezaji kabla ya kurejea kambini. Mkuu wa chuo cha ufundi Rwanda na mlezi wa timu hiyo Enoch Mwanguku ameeleza kuwa hawana sababu yoyote ya msingi kupingana uamuzi wa serikali, huku akiwataka wachezaji kuwa watulivu katika kipindi hiki.
Wachezaji wanatakiwa kuwa watulivu na kufuata sheria zote za usafi zinatakiwa kufuatwa ili corona isiweze kutupata, na waendelee kufanya mazoezi kwenye sehemu ambazo ni salama kabisa ili wakirudi wawe fiti, tuweze kuendelea na ligi yetu, tupambane ipasavyo, tuweze kukamata nafasi za juu. Na tunawatakia mapumziko mema.
Kwa upande mwingine, kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kumetoa fursa kwa timu zinazoshiriki ligi hiyo kujipanga upya ili kuhakikisha zinarejea tena kushiriki msimu ujao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Zikirejea bila shaka zitakuwa zinakamilisha msimu huu kabla ya kutazama msimu mpya wa mashindano. Uongozi wa Ndanda Sports Club umeomba mashabiki na wadau wake kuongeza jitihada za kuichangia timu hiyo ndokane na ukata walionao wakati huu ambapo wanalazimika kuwaruhusu wachezaji wao kurejea majumbani. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa Ndanda wamekiri kuwa bado timu yao inahitaji msaada wa kifedha kwa ajili ya shughuli za kiuendeshaji klabuni hapo. John Kasembe ana undani wa taarifa.
Akitoa ufafanuzi wa maamuzi ya kikao hicho, katibu wa Ndanda FC Selmani Kachele amesema kwa kipindi hiki mipango ya timu hiyo itaendelea kuimarishwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Tumeazimia kesho wachezaji wote watakuwa wanaanza safari kurudi makwao na tutavunja kambi mpaka pale ambapo hii karantini ambayo imewekwa itakapotangazwa tena. Kwa hiyo kwa kipindi hiki pamoja na zuio hili, lakini sisi kama viongozi tutaendelea kupanga mikakati zaidi timu itakaporudi irudi ikiwa na kasi ambayo imetoka nayo na ikiwezekana izidi ile kasi, na tumeongea na wachezaji kwamba na wametuhakikishia kwamba wao wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na inabaki ligi kuu.
Timu hiyo inayokabiliwa na changamoto ikiwemo madeni ya mishahara kwa wachezaji wake, bado wadau wamesisitizwa kuongeza juhudi ya michango yao, huku kocha mkuu wa timu hiyo Abdul Mingange amewaasa wachezaji wake.
Kwenye kipindi hiki mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya nguvu za kuhakikisha wachezaji watakaporudi waendelee kukaa vizuri zaidi na michango kwa wadau, kwa sababu timu yetu inaendelea kusapotiwa na wadau mbalimbali. Kikubwa ni eneo la kuhakikisha wachezaji wanalipwa mishahara yao kwa wakati, kwa sababu mpaka ninavyozungumza siwezi kuficha kwamba wanatudai mishahara ya miezi mitatu.
Sisi kama timu tutakuwa tayari wakati wowote ambapo tutakuwa tumepewa taarifa, basi tutakuwa tayari kurejea kambini kuendelea na mchaka mchaka kuhakikisha kwamba timu inacheza na inasalia kwenye ligi.
Kuathirika tutaathirika kama timu tutaathirika. Kwa mfano mechi ya leo tulikuwa tumejipanga vizuri sana kupata pointi 3. Sasa haukuchezwa mchezo, kwa hiyo tumerudi nyuma. Na ilikuwa matarajio yetu tupate pointi 3 tutoke pale tulipo. Lakini si hivyo tu, ni kwamba wachezaji watapokwenda nyumbani kuna matatizo mengi yanaweza kawakuta. Lakini tunamuomba Mungu kwamba twende nyumbani na maradhi yaondoke na turudi tuweze kujitayarisha tuendelee na ligi. Ila ninachotaka kusema wachezaji nimewasisitiza kujiangalia zaidi kulingana na maelekezo ya watu wa afya, viongozi wa maeneo, kwamba wafuate zile taratibu na kanuni ambazo wanazieleza katika kulinda afya yao.
Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea. Mshike Mshike Viwanjani. Kikosi cha Lipuli FC kimerejea mkoani Iringa kikitokea Moshi huko Kilimanjaro ambako kilikuwepo kwa ajili ya mchezo wake wa ligi ambao ulipaswa kuchezwa hii leo. Na lakini kabla ya kuanza safari wamekutana na mwandishi wetu Enos Masanja na hii ni taarifa yake.
Lipuli walikuwa wamepania mechi hiyo hasa kutokana na baadhi ya wachezaji wake katika msimu uliopita kutimkia Polisi Tanzania wakimfuata aliyekuwa kocha wao Selemani Matola. Pia walitazamia kuendeleza ubabe dhidi ya Polisi ambayo waliifunga bao 2-1 katika mchezo uliopita mkoani Iringa. Sasa kikosi kizima cha Lipuli chenye wachezaji 28 kimelazimika kuondoka mjini Moshi kurejea kambini kwao mkoani Iringa ili hatimaye kupanga utaratibu mwingine.
Kwa hiyo tunaenda Iringa kwenye klabu yetu na ndo kwenye uongozi wetu, ambako kule ndo tunaenda kufuata taratibu za uongozi wanasema mimi. Kama watatuambia tuvunje kambi kwa muda sawa, lakini yote kwa yote inabidi tukawasikilize viongozi wetu wa timu ya Lipuli.
Haikutuathiri sana kuahirishwa hii mechi kwa sababu ya janga hilo. Ni kikubwa kilichoathiri kwamba labda kwa viongozi, kwa sababu washahudumia timu na washafika kwenye kituo alafu kuahirishwa. Hiyo ni kitu ambacho chengine ni extra kabisa.
Nao Polisi Tanzania wamesema wanakutana hivi leo kuamua hatima ya kambi yao.
Ya athari lazima ziwepo kwa sababu unajua timu zinajiandaa. Kuna gharama za kuweka timu kambini na vitu kama vile. Kwa hiyo inapoingilia kitu kama hii kunakuwa na mlolongo mwingine ambao unaendelea kwamba timu inatakiwa zitafute tena fedha nyingi kwa ajili ya kuenda kuihudumia timu kambini na kwenye mechi zinazofuatia. Kwa hiyo gharama zinaongezeka.
Kusimamishwa kwa ligi hiyo kumepokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya wafanyabiashara wanaozunguka uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro.
Tunasikitika kutokea kwa janga hili la ugonjwa, maana sisi tunafanya biashara, wateja wetu wengi ni wanachuo, na hapa hivi tupo karibu na uwanja wa mpira, wateja wetu wengi ni wa mpira na wanachuo. So kutokana na hili janga lilipotokea, vyuo vinafungwa, saa inakuwa shida.
Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
JKT Tanzania na yenyewe pia inavunja kambi yake rasmi ya mazoezi kwa wachezaji kwa kipindi hiki ambacho ametolewa maagizo na serikali ya kutaka kusiwepo na mkusanyiko wowote. Hayo yameelezwa na afisa habari wa kikosi hiko Jamila Mutabuz wakati wa mahojiano na kipindi hiki.
Sisi JKT Tanzania kwanza kabisa tunaipongeza serikali kwa uamuzi wake huo, kwa sababu ugonjwa huu wa corona imekuwa ni janga la kidunia. Kwa hiyo vile ambavyo serikali imeamua kulipa uzito na kutuambia ama kutuelekeza kwamba tujitahidi kuto kukubali ama kuto kukusanyika, na kwenye michezo kama unavyofahamu mara nyingi huwa inabeba watu wengi uwanjani, viwanjani. Kwa hiyo hili naona sisi JKT Tanzania tumelipokea vyema na tumelitekeleza agizo hilo kwa kuanza na kuvunja kambi siku ya leo, ambapo JKT Tanzania siku ya leo tumevunja kambi rasmi na kuwaruhusu wachezaji wetu kwenda majumbani mwao kupumzika, kwa maana ya kwamba kuendelea kujilinda na gonjwa hili la corona, vile vile kuendelea kusikiliza vyombo vya habari, kuwasikiliza wataalamu wa afya, lakini vile vile kusikiliza serikali itaendelea kusema nini mara baada ya kutoa katazo hilo. Kwa hiyo kwetu sisi JKT Tanzania tumeipokea taarifa hii ama maelekezo haya kwa mkono mmoja na tumeyatekeleza kama vile ambavyo ilikuwa ikitakikana.
Lakini wakati vilabu vikivunja kambi na kuwaruhusu wachezaji wake kurejea majumbani kwao, Ruvu Shooting wamekuja na utaratibu mpya wa kuwalipa wachezaji wake wote mishahara ya mwezi Machi kipindi hiki, huku ikiwataka vilabu vingine pia kufanya jambo la namna hiyo. Rai hiyo imetolewa na Masawire, afisa habari wa Ruvu Shooting.
Sasa kuna wachezaji ambao pengine wanaweza wakaondoka kambini, kambi zinavunjwa, lakini wanaondoka bila senti yoyote. Badala ya kwenda kuwa msaada kwa familia, wanakwenda kuwa mzigo. Namna ya kujikinga, vile vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kujikinga ikawa ni shida kupatikana, kwa maana kwamba wachezaji hawana mishahara, hawalipwi posho, wanaondoka namna walivyo, miezi kadhaa hawajalipwa mishahara. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini sisi Ruvu Shooting huwa tunawalipa in advance. Mshahara wa mwezi huu tumewalipa tarehe 16. Tarehe 16 tayari kila mchezaji alikuwa na pesa yake mkononi. Kwa hiyo wanaondoka kambini wakiwa wako vizuri, wana hela yao, wana mshahara wao ambao tayari wamelipwa. Kwa hiyo sisi hatudaiwi, tudaiwi na mchezaji ameondoka kambini, kila kitu amelipwa. Leo ni tarehe 18, lakini sisi tumewalipa tarehe 16. Niwaombe vilabu vingine wawape haki wachezaji, wawape moyo, wawape motisha, wawalipe, wasivunje tu kambi alafu hata senti 5 mchezaji apati. Kwa kweli tunakuwa tuwatendei haki wachezaji vijana hawa, kwa sababu wanapokwenda huko mtaani watakwenda kuhangaika. Hizo maski watazipataje? Hizo sanitizer watapataje? Na mahitaji mengine hayo watayapataje ili waweze kujikinga? Kwa hiyo tuwalipe mishahara. Ruvu Shooting nadhani ni mfano wa kuigwa. Tarehe 16 waulize wachezaji, tumelipa mshahara wa mwezi huu, ili waende wakiwa katika hali nzuri.
Kiungo mkabaji wa zamani wa Chelsea na timu ya taifa ya Nigeria John Obi Mikel rasmi ameachana na klabu yake ya Trabzonspor, vinara wa ligi kuu soka ya Uturuki, kwa kile ambacho kinatajwa hajafurahishwa na namna vilabu nchini humo vinavyochukulia mlipuko huu wa virusi vya korona. Mechi zote za mpira wa miguu huko Uturuki zimepangwa kuendelea kama kawaida, huku tahadhari pekee iliyochukuliwa ni kuruhusu ama kutoruhusu mashabiki kuingia uwanjani mpaka mwishoni mwa mwezi Aprili, uamuzi ambao umemchukiza nahodha huyo wa zamani wa Super Eagles na kuishangaa mamlaka ya soka ya Uturuki kugoma kusitisha ligi. Obi Mikel mwenye umri wa miaka 32 amefikia makubaliano huru ya pande mbili na klabu yake ambayo imesalia na mechi 8 kabla ya msimu huu wa ligi kumalizika. Wanaongoza ligi wakiwa na alama 53 sawa na Istanbul Basaksehir, wakati Galatasaray wakikamata nafasi ya tatu. Lakini hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ufuatao kwamba yapo maisha zaidi ya kandanda, sijisikii sawa na sitaki kucheza katika mazingira haya. Katika nyakati kama hizi kila mtu anapaswa kuwa nyumbani sambamba na familia yake na wale awapendao. Msimu unapaswa kuvunjwa kwa sababu ulimwengu unapitia kipindi kigumu. Baadhi ya watu waliomuunga mkono katika ujumbe wake huo ni Radamel Falcao, msukumandinga wa zamani wa Chelsea, Manchester United, Monaco na sasa Galatasaray.
Sarai ambaye ameandika kwamba uko sahihi John, maisha ni muhimu zaidi kuliko soka. Lakini naye mshambuliaji wa zamani wa Chelsea ambaye pia amepita kwenye klabu hiyo, kwenye moja ya klabu huko Turuki, amejazilia ujumbe huo kwa kusema kuwa kile alichokiandika John Obi Mikel ni maneno ya hekima na busara. Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna mchuano wa nani hodari wa kumiliki zile toilet roll, wengine wanaziita toilet paper, wakati huu ambapo wameshauriwa kukaa majumbani, ligi mbalimbali zikiwa zimesimama kufuatia mlipuko wa virusi hivyo vya corona. Kutoka Bongo hapa, nyota kadhaa wa Taifa Stars akiwemo Simon Msuva, Nixon Kibabage, Mohamed Hussein, Abdallah Hamis pamoja na Nso Job, nyota wa zamani wa Yanga, wameungana na wachezaji wengine wa Afrika wanaokipigia barani Ulaya na kadhalika kwenye mpambano huo, na hizi ni sehemu ya hicho ambacho kinaendelea. Nikushukuru kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, kutakia usiku mwema.